Kama umewahi kukutana na hii hali, uko kwenye usingizi ukaota ndoto, baadaye ukaamka, ukarudi tena kulala, ukaendelea kuota tena mwendelezo wa ile ndoto. Unaweza ukaamka kabisa, umeota ndoto fulani, alafu unaikumbuka, ukaiombea au ukaitafakari kwa muda mrefu, alafu baadaye tena ukapata usingizi ukalala tena. Baada ya kulala tena inaendelea pale ilipokuwa imeishia, au unakuwa umelala, ile ndoto inajirudia tena mara ya pili, alafu inakuwa na mwendelezo wa mambo mengine ambayo mwanzo hukuyaota. Kama umewahi kukutana na hali hiyo, somo hili linakuhusu. Usisogeze video mbele ili nikufundishe maarifa haya. Nafahamika Mchungaji Philip Mbasha au Nabii wa Ndoto. Nitabarikiwa kuona unaishare video hii ili na wengine pia wajifunze maarifa haya. Ukilike, vile vile ukicomment, inakuwa ni sehemu pia ya kurudisha heshima kwa Mungu wetu tunayemtumikia. Unaweza pia kujiunga kwenye grupu yetu ya maombi ambayo tunaendelea. Tulikuwa na mfungo wa siku 27 tumemaliza, na sasa hivi tunaingia kwenye mfungo wa maombi ya kufunga kavu kwa siku 7, na wengine watakuwa wanafunga kwa siku 3. Kama unahitaji kujiunga pamoja na sisi, ni maombi ya kupokea mwaka 2025, basi unaweza ukachukua namba yangu ya simu hiyo, ukaingia kwenye WhatsApp yako, ukaandika neno niunge, basi nitakuunganisha kwenye grupu hiyo na tutajifunza kile Mungu amekusudia. Ukiona ndoto umeota, ukarudi kulala tena, ile ndoto ikajirudia au ikaleta mwendelezo kama vile ilivyo season zile movies, basi ndoto hiyo haihitaji kutafsiri kabisa, na kuthibitishia ndoto hiyo lazima itathibitika na itakuja kutukia muda sio mrefu. Ndoto hii huwa ina tabia ya kusisitiza, inasisitiza na inathibitisha jambo hilo kwamba liko mbioni kutokea. Utaona wakati Samueli yuko amelala usingizi, alisikia sauti inaita, akaenda kwa mzee Eli akamwambia unaniita? Akajibiwa akaambiwa sijakuita, rudi nenda kalale. Akalala tena mara ya pili, akasikia tena sauti ile ile inamuita, akarudi tena kulala. Mara ya tatu, basi nenda, itakuwa ukisikia hiyo sauti sema, nena Bwana, niko hapa ninasikia. Kitendo hichi cha kufanyika mara tatu kwa Samueli kusikia sauti ni sawasawa na neno ambalo liko kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14. Biblia inasema, ndipo Mungu hunena na wanadamu kwa mara ya kwanza, na mwanadamu ajapo asikii. Mungu hunena mara ya pili na hunena mara ya tatu. Tunaona hapa pia Samueli anaitwa zaidi ya mara tatu. Ukiona unaitwa zaidi ya mara tatu, ni msisitizo wa kimungu kwamba kile kitu kinaenda kutokea. Ukiona unaota ndoto zaidi ya mara moja, yani na mwendelezo, kuna kusudi la Mungu hapo linaenda kutimia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 5. Ukisoma hapa utaona Biblia inasema, akalala akaota tena ndoto mara ya pili. Tazama masuke 7 yaliyomea katika bua moja, makubwa mema, na tazama masuke 7 membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatoka baada yao. Kisha nayo masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hapa tunaona Farao, Biblia inasema akalala akaota tena mara ya pili. Inamaanisha alikuwa tayari ameshaota mara ya kwanza. Ndoto aliota mara ya kwanza, Biblia inasema aliota yuko pembezoni mwa mto ambapo ng'ombe 7 walionona wakaja wakila manyasi na kunywa maji katika ule mto. Ila wakatokea ng'ombe wengine tena 7 waliokonda sana, wakaja wakawameza wale ng'ombe 7 walionona. Alipoota ile ndoto, Biblia inasema akashtuka kutoka kwenye ule usingizi. Aliposhtuka akakaa, baadaye tena akarudi kwenye kulala. Alipolala usingizi mara ya pili ndo akaota tena ndoto hii. Hii ndoto unaweza ukaona ni ndoto mbili tofauti, ila ni ndoto hizo mbili, lakini mwendelezo wake kimaana ni kitu kimoja, kwa sababu hapa tunaona idadi ya ng'ombe 7 walionona na ng'ombe 7 waliokonda, na huku tunaona idadi ya masuke 7 yaliyo mazuri na makubwa na masuke 7 yaliyoharibika kwa upepo mbaya. Na tunaona tendo kwamba wale ng'ombe wakawameza hawa walionona na haya masuke yakameza. Kwa ni vitu vinafanana, vina relate, lakini ni ndoto mbili alizoota. Kwa wakati wa kwanza alilala na wakati wa pili akaendelea kuota ndoto yenye maana hiyo hiyo moja. Sasa elewa hili na zingatia hili. Hii ndoto ukiota ikiwa ya aina hii, yani kwa namna yote ile lazima itatimia tu. Farao alipoota ndoto hii, Yusufu alipokuja kutafsiri, na ni kweli ilifika ile miaka 7 kama ilivyokuwa kwenye ndoto, nchi ya Misri ikafurahia sana kuwepo kwa chakula kingi, lakini ikatokea miaka 7 mingine yenye shida na njaa katika Misri na nchi nyingine zote jirani. Hivyo basi unaweza ukaota mtu Ni mgonjwa, ukashtuka, ukaja ukaota ule ugonjwa umekomaa, hatimaye unalala unaota tena inaendeleza pale alipokuwa anaumwa, akazidiwa, hatimaye paka akawa amekufa. Kwa Mungu anakuwa amekuonyesha picha nzima ya yule mtu kwamba atapitia kwenye wakati huu wa magonjwa na hatimaye mauti itamfika kwenye hali hii. Hivyo Mungu anakuwa amekuamini wewe kuwa na maarifa kama maarifa aliyokuwa nayo Yusufu. Yusufu akajua kabisa hii ndoto lazima itimie. Kwa alichofanya akamwambia Farao, tutunze chakula tukiweke kwenye ghala. Mungu anapokupa ndoto hiyo inamaanisha amekuamini wewe ili uwe na maarifa ya kama Yusufu alivyotunza chakula kwenye ghala. Unaweza kuomba na yule mtu akavuka kwenye ile hali isitokee, kwa sababu nimesha kuhakikishia hii ndoto ukiota asilimia karibia zote lazima itatimia. Inahitaji maarifa ya kuweza kuipangua ndoto hiyo kama ni mbaya, na kama ni nzuri basi inahitaji pia maarifa ya kuiombea ili ipate kutimia. Nakushukuru sana, unaweza ukashare video hii kwa kadri uwezavyo ili na wengine pia waendelee kujifunza. Amen, barikiwa.